Kuwepo tena hapa Bwana, sio kwa akili zetu. Umetujalia neema, umetupa nguvu na kibali, tukawa tena na pumzi ya hai, tukawa na pumzi ya uhai tena, tumepumua tena, tunaishi tena, tunaongea tena. Asante Bwana majeshi, ninakushukuru kwa kuwa Mungu ni mwema, Bwana wa Bwana. Asante, sifa na utukufu zikurudilie. Sema amina, sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama usipoona umuhimu wa siku ya leo, ipo siku utaona umuhimu wa siku ya leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika umheshimu Mungu ili uwe na amani. Kama maafa inaingia duniani, mateso inaingia duniani, ziki inaingia duniani, ni kwa sababu wanadamu hatutaki kumheshimu Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu amekupa siku sita uitawale, uifanyie unachokitaka. Lakini siku ya Jumapili ni siku ya Bwana. Acha mambo yako kwa masaa machache, umtukuze Mungu. Haleluya.
Amina.
Umwangalie jirani yako, mwambie kwamba siku ya Jumapili ni siku ya Bwana.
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 Haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu wa Kristo, tusipovuka viwango vya ndugu zetu Waislamu, hatuwezi kuitwa Wakristo kamili ambao waliokamilika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tusipovuka viwango vya Waislamu au jamaa ndugu zetu, tusipovuka viwango vya imani vya kwao, hatuwezi tukaitwa Wakristo wa kweli. Kwa maana Mkristo yuko radhi kwa sababu amepokea mgeni akaacha kuja ibada, lakini wa jamaa hauwezi hata ukija nyumbani kwake hatakwambia twende tukaswali wote. Haleluya.
Amen.
Hata kama anamwitia issue ya pesa, ukimwitia issue ya pesa, yani na huku muda umeenea, sijui ni saa ngapi? Saa ngapi? Saa 7. Ikienea anakuambia subiri boss, nakuja, anaenda. Hala. Akimaliza anainuka sasa. Ulikuwa unasemaje kuhusu hiyo issue? Haleluya. Lakini Mkristo, ibada, muda wa ibada ukienea, wakikupigia tu simu kwa mtu wa kawaida, unaacha ibada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani muda wa ibada ukienea unaweza kushangaa. Yaani mtu anakuja kutembelea hivi hana mpango. Na unakaa tu nyumbani na unasema nilipokea mgeni. Unafikiri kuna mgeni kuliko Yesu?
Amna.
Haleluya.
Amen.
Tusipovuka viwango vya hawa ndugu zetu, hakika Wakristo tutabakia kubweteka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Fikia stage, funga duka lako njoo kanisani. Funga genge lako njoo kanisani. Funga ofisi njoo kanisani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ndo kuna chanzo ya uzima ya mwanadamu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kanisa, Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Petro ya kwamba Petro, juu ya wewe ni mwamba, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani yupo, mpinga Kristo yupo, lakini hawezi kujitukuza kwa sababu kanisa lipo duniani. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kanisa lina nguvu. Ukiona amani iliyoko duniani ni kwa sababu kanisa lipo. Ukiona amani inatawala Tanzania kwa sababu kanisa lipo.
Amina.
Kumbuka kipindi cha corona, kuna watu walisema ya kwamba tunafunga makanisa, walikufa kama nzige. Lakini sisi ambao tulienda kumtukuza Mungu, tukakusanyika tukamwita Mungu, tumepona mpaka leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kimbilio la kweli ni Yesu Kristo. Msaada wa kweli ni Yesu Kristo.
Amen.
Kimbilio la wafalme ni Yesu Kristo.
Amina.
Wafalme wa zamani walimkimbilia Mungu, lakini watu wa leo ukinunua tu gari unachuki, yaani unakuwa na dharau watumishi wa Mungu. Jambo la kushangaa, hatari kuliko ukimwi. Mtu akinunua tu gari basi anaona watu wengine kama vile ni panya, kama vile ni mende. Mchungaji akipita unamrushia na maji. Unasaulika ya kwamba maombi ya huyo mchungaji na mchungaji mwingine na watumishi wa Mungu ambao wanaunda kanisa ndio wanasababisha ununue hata gari.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Tumeshinda.
Kwa damu ya mwana-kondoo.
Tumeshinda. Tumeshinda. Tumeshinda wachawi. Tumewashinda waganga. Tumewashinda washirikina. Tumemshinda shetani.
Damu ya mwana-kondoo.
Haujaelewa damu ya mwana kondoo, bado haujaelewa.
At least ungemuuliza Mikaeli angekwambia damu ya mwana kondoo ikoje, ina rangi gani, inafananaje?
Amen.
Hey, haleluya.
Amina.
At least ungemuuliza malaika Mikaeli angekuonyesha damu ya mwana kondoo ikoje. Nataka nipokee wageni wetu. Haleluya. Tumetembelewa na Elliot. Ninaomba karibu kwenye madhabahu ya Bwana, na kipindi wanaposogea hapo mbele, ninaomba watu wa Mungu kelele, vigelegele vingi na makofi kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi. Piga makofi. Amina. Yes. Karibu mtumishi wa Mungu Nabii Gideoni pamoja na mama. Wamependeza wajapendeza? Wanapendeza wajapendeza? Wamependeza wajapendeza? Haleluya.
Amen.
Mama huyo. Hebu tuendelee tuone kana kwa jana. Kana kwa nani anakaa kweli?
Mama huyo, mama huyo, mama, mama
Karibu madhabahuni mtu wa Mungu. Karibu madhabahuni, karibu madhabahuni.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, baba, baba huyo, baba.
Baba huyo.
Amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu Pastor Gideoni. Nadhani ni wangapi walishuhudia harusi yake ilivyopendeza na matarumbeta alipigwa hapo, tulicheza, tulikunywa. Ni wangapi? Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi walishuhudia? Walipendeza au kupendeza?
Walipendeza.
Walipendeza au kupendeza?
Walipendeza.
Ay, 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 ay.
Amen.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ninawapenda sana mama. Karibuni angalau salimia taifa la Bwana ni wanao. Mungu akubariki. Uko huru kusema lolote ambalo Bwana ama amekuvuvia, na pamoja usalimia watu wa Mungu na mengine. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, ubalozi wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, nawapenda sana.
Amen.
Kweli mna upendo sana ubalozi wa mbinguni na maisha yangu. Ndio ile siku kwanza namshukuru sana mtumishi wa Mungu kunipa nafasi hii.
Amina. Amina. Uko huru kabisa. Uko huru. Hata ukitaka kuhudumia hudumia.
Amina mtumishi wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ile siku nimekaa.
Kwa maana kila ajikwazae
Hebu soma 13 sura ya 13 mstari wa 11.
Sura 13 mstari wa 11.
Ndio.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Amina sana.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18,
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio.
naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa.
Ndio. Yes.
Yesu alipomwona alimwita, akamwambia,
Ndio.
Akamwambia, Mama,
Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Yes.
umefunguliwa katika udhaifu wako.
Amen.
Basi ishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Palikuwa na mtu anaonekana alikuwa na miaka mingi sana akiwa katika changamoto.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na inaonekana alitamani muda mrefu kwamba angekuwa ameshatendewa.
Ninaomba utulie usikilize neno hili. Naomba utulie. Utulie kwenye kiti chako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitamani muda mrefu sana kukutana na hiyo neema.
Ndio.
Unaona? Hebu tuendelee msomaji, watu pale kusikia vizuri.
Yes.
Mstari wa 13.
13.
Akaweka mikono yake juu yake,
Akaweka mikono yake juu yake,
naye akanyooka mara hiyo,
naye akanyoka mara hiyo, Akamtukuza Mungu.
akamtukuza Mungu.
Amen.
Basi ishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu huyu alimtukuza Mungu baada ya kuona maajabu ya Mungu ametokea katika maisha yake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wana wa Mungu, kuna kitu kinaitwa mbali na Baba hakuna maisha.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Mbali na nani? Mbali na Baba hakuna maisha. Sawa. Yule mwanamke wakati hajakutana na Baba ambaye Kristo hakuwa na yale maisha uzima, alikuwa amepindana, Biblia imesema. Sawa. Lakini baada ya Kristo kuweka mkono wake juu ya huyo mtu, mtu huyo mara akafanyaje?
Ndio.
Akanyoka, akawa mzima.
Akanyoka. Mzima.
Kisha akamtukuza nani?
Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa mko mahali hapa ubalozi wa mbinguni mpo sehemu sahihi. Mnaye Baba anayewajali, anayewahudumia kwa moyo mmoja.
Amen.
Mbali na Baba hakuna nini?
Hakuna
Maisha. Haleluya.
Amen.
Kwa mlio kwake mtumishi wa Mungu, amri jeshi, mtume na nabii Pastor Michael Monga, mpo sehemu sahihi.
Amina.
Amina.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amina.
Najua wote waliomkimbilia wameona mambo mengi katika maisha yao.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mbali na baba hakuna nini?
Maisha.
Maisha. Usikae mbali naye, usikae mbali na maelekezo yake, usikae mbali na kile anachokuelekeza.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Mbali na baba hakuna maisha, nje ya baba hakuna urithi.
Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amina.
Neno litakalo kutakasa na kukuponya litatoka kwa nani?
Kwa Baba.
Yes.
Haleluya. Kwa nani?
Amen.
Amen.
Kwa Baba.
Kwa nani?
Kwa Baba.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Najua nikisema kwamba watu washuhudie, wengi wameshatendewa maajabu sana kutoka mtumishi wake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni kwa sababu ulikaa karibu na nani? Na baba.
Na Baba.
Kama ulipona kansa ni kwa sababu ulikaa karibu na nani?
Na Baba.
Na baba. Kama ulitendea muujiza wote ni kwa sababu ulikaa karibu na nani?
Na Baba.
Na baba. Mbali na baba hakuna nini? Maisha.
Maisha.
Aha, hujanielewa bado. Nenda kamuulize mwana mpotevu.
Ndio. Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Yule bwana ilifika hatua akaomba mali, sehemu ya mali, sehemu ya urithi wake.
Yes. Amen.
Tunaelewana?
Ndio.
Alipoomba sehemu ya urithi wake kwamba apewe, baba yake alimgawia, alisema, baba nigawie sehemu yangu ya nini? Ya mali.
Amen.
Baba yake akamgawia vile vile. Yule ndugu, Biblia inasema kwamba alisafiri kwenda nchi za mbali.
Mbali.
Sawa?
Ndio.
Akazitumia pesa zote kwa anasa.
Nasa.
Haleluya.
Amen.
Mali zikafanyaje?
Zikaisha.
Zikaisha. Yule ndugu, angalia maisha aliyomkuta.
Ndio.
Alijikuta sasa anakula pamoja na nguruwe, wanyama.
Ndio.
Sema pamoja na nguruwe.
Pamoja na nguruwe.
Tunaelewana?
Ndio.
Kuna watu wengi wanakula maisha yao, wanakula pamoja na nguruwe kwa sababu wako mbali na baba.
Ndio.
Yule ndugu alipoendelea siku nyingi kula na nguruwe, ndipo siku moja alisema, hivi watumishi wangapi walioko kwa baba wanakula chakula na kusaza?
Yes. Kwa Baba na kusasa. Yes.
Akasema hapana, hii haichi.
Oh, hallelujah.
Haya maisha magumu hapana. Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Nitaenda kwa baba yangu mzazi nikamwambia tu kwamba baba, nimekuja, sawa, unisamehe, ila tunaomba niwe miongoni mwa watumishi wako wanaokutumikia, nisiwe tena nani, mtoto wako.
Ndio. Amen. Yes. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Piga makofi kama unanielewa.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Baba yake alipomwona, kitabu gani mtoto wa Mungu hicho? Ni katika Luka ya Biblia yangu ni ngoja, samahani sana mtu wa Mungu. Yes. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunaelewana na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yes. Hebu tusome kitabu cha Luka 15 sasa, mstari wa 11.
Ndio.
Luka 15:11.
Ndio.
Yes.
Sawa. Nikuonyeshe maisha yako ndani ya baba. Huwezi ukapata urithi nje ya baba. Urithi unatoka kwa nani? Unatoka kwa nani?
Ndio. Kwa Baba.
Kwa baba. Watumishi wa Mungu wamepewa nafasi ya kuitwa baba.
Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Yes.
Yesu anasema mnaposali salini hivi, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako lifanyaje?
Mbinguni. Litukuzwe.
Litukuzwe. Lakini Yesu anaweza akakaa ndani ya mtumishi wa Mungu. Ndani ya mtumishi wa Mungu kuna Yesu ndani yake.
Amina.
Ndio maana heshima ya nani? Ya baba.
Baba.
Tunaelewana? Mbali na baba hakuna nini? Nje ya baba hakuna urithi.
Hakuna maisha. Hakuna urithi.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeah, hebu soma. Naam, twende.
Nasoma kwa msaada wa Roho.
Anasemaje?
Amen.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akasema mtu mmoja alikuwa na watoto wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Yule mdogo akamwambia babake, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia, sehemu yangu, fungu
Yes.
Akagaia vitu vyake.
langu. Ndio.
Hata baada ya siku si nyingi,
Ndio.
Ndio.
yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali,
Akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya wapi?
Ndio. Ya mbali.
Akasafiri kwenda nchi ya wapi?
Ya mbali.
Akasafiri kwenda nchi ya wapi? Mbali na baba kuna nini?
Hakuna uzima.
Tuendelee.
Hakuna maisha.
akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Unaona, akawa hawezi kuziendeleza zile mali kwa sababu amekaa mbali na nani? Na baba. Kuna magumu yanaweza kumpata mtu kwa sababu amekaa mbali na mtumishi wa Mungu.
Yes. Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uzima upo katika mtumishi wa Mungu.
Amina.
Baraka zipo katika mtumishi wa Mungu.
Yes.
Kila unachokitafuta kipo kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu.
Amen.
Umekuja hapa, mtumishi wa Mungu anayo majibu kwa ajili ya maisha yako.
Yako.
Ndio maana nakwambia mbali na baba hakuna nini?
Amen.
Hakuna maisha.
Nikasema nje ya baba hakuna urithi jamani.
Ndio.
Hakuna urithi. Tuendelee mamangu.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
Ndio.
njaa kuu iliingia nchi ile.
unaona mambo yalivyoanza kubadilika kwa yule ndugu.
Yes. Ndio.
Zile baraka alizokuwa nazo alizipata wapi?
Alikuwa nazo kipindi akiwa karibu na nani? Na baba. Lakini baada ya kwenda nchi za mbali, tunaanza kuona mambo kadhaa wa kadhaa. Tunaanza kuona uasherati, tunaanza kuona njaa inaanza kumpata. Tuendelee.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
Akaanza kuwa mhitaji maskini anayetafuta naye akawa hana kitu.
Yes.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile,
Akaenda akashikamana na mtu mmoja.
naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Akampa kibarua shambani, sio nyumbani kwake.
Ndio.
Yule ndugu alimpeleka wapi? Shambani. Kunajulikana maisha magumu sana. Huko ndiko alikopelekwa yule ndugu, kwa sababu alikaa mbali na nani?
Yes.
Twende. Ndio
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe.
inaonekana hata chakula yule bosi wake hakuwaga anampelekea.
Ndio.
Tunaelewana? Mpaka unatamani kile chakula nguruwe unakula, unajua sio kawaida eh?
Amen.
Inaonekana yule jamaa alikuwa ampelekea nini? Unaona? Akawa anatamani kwani hawa nguruwe mbona wanakula wanashiba, afya zao ziko safi, kwani mimi nikila, kwani kuna nini?
Jamaa.
Unaona? Hana namna, kwa sababu na haya maisha ameyapata kwa sababu amekaa mbali na nani?
Na baba.
Tuendelee.
Wala hapana mtu aliyempa kitu.
Hakuna mtu aliyempa nini.
Kitu.
Umekuja kwa mtumishi wa Mungu, atakupa kitu, atakupa neno, atakupa uzima humo ndani mwake.
Ndio.
Tunaelewana? Lakini mbali na baba hutapewa chochote.
Yes.
Twende.
Alipozingatia moyoni mwake alisema,
Alipozingatia maoni mwake alisema,
ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula
unaona, ameanza kuelewa kwamba kumbe maisha yangu niliharibu baada ya kuwa nimekaa mbali na nani?
Ndio. Na baba.
na baba.
Usikae mbali na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu anakupenda.
Amen.
Amen.
Kwenye mtaa wako, kama unaona Mungu ameinua mtumishi wa Mungu, mheshimu sana.
Amen.
Amen.
Hata kama usali kwake, mpelekee vitu pale akaendelea.
Amen.
Tunaelewana Mungu?
Amen.
Amen.
Mchangie, msapoti kwa kile ambacho unaona amepungukiwa.
Amen. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Na mimi hapa nakufa kwa njaa.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Nitaondoka. Unaona alivyopata akili sasa?
Amen.
Anasema nitaondoka kwa nani?
Kwa baba yangu
Kwa baba yake. Amegundua madhara alivyokuja. Twende.
na kumwambia,
Na kumwambia
Yes.
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele ya
baba.